Salama.
Sawa sawa.
Sasa kazi.
Oh, good luck, sogea basi.
Karibu.
Tembelea hapa.
Yeah, karibu sana.
Karibu. Hapa mnahusika na nini?
Hii ni ICD, Inland Container Depot. Bandari kavu.
Na
Nani? Dr. Judith Jema.
mizigo yenu mlionayo kwenye bandari kavu ni
Mizigo tofauti tofauti. Ya wateja na general merchandise.
kama
Kuna jana walikuja kukagua kwa kuna sukari hapa za
walikuja kukagua, maana yake wewe hujui una mizigo gani mpaka waje watu wakague. Mimi nakuuliza una mizigo gani?
mizigo iko general, ni general merchandise.
Ndio wanatakiwa kujibu mizigo ya aina gani. Ukisema general sio jibu.
Yaani kwa sababu hapa ndani kuna container zaidi ya 600. Kwa hiyo kila container inakuwa na mzigo wake tofauti tofauti.
Sikiliza basi.
Kuna mizigo tofauti tofauti.
Kwa hiyo mizigo 600 haina majina. Sema kuna program ngapi Tanzania, nitakwambia 577.
Mheshimiwa, hiyo ni ngumu kusema kwamba nimekwambia kuna general merchandise. Kuna mizigo mingine kawaida tunaijua.
Hamwijui. Sasa wewe tukutajie. Wewe taja tu.
Sasa mpaka niwe na document kunaweza kataja moja moja. Sasa siwezi kutaja in general.
Kwa hiyo huo uliojua huo ni baada ya ukaguzi. Wasingekagua usingejua kama kuna sukari. Kwa nini umeshindwa kutaja kuna sukari, kuna mkaa, kuna mahindi, kuna dagaa?
Nimesema kuna general merchandise. Kwa sababu nikisema general merchandise maana yake kwamba katika kila container kunaweza kuta mizigo mingine, kuna maua, friji, kuna nini.
Ukimention hivyo kuna dhambi gani?
Yeah.
Ha? Ukimention hivyo kuna dhambi gani? Yaani ukitaja kuna dhambi gani?
Yaani kumwambia mtu general merchandise hiyo bado hujafanya akapata picha. Ungesema tu nyingine.
Biashara sana. Wengine wanasema na kadhalika.
Yaani wewe ni sawa sawa na mhudumu wa hoteli. Kuna nini hapa? Kuna kila kitu.
Sasa kila kitu tumesema general merchandise, amesema kila container iko tofauti, mizigo iko tofauti tofauti.
Hiyo sukari waliokagua, walikagua makontena yote, waliokagua kontena moja.
Labda nimwachie charge wa TRA ajibu. Mimi ni ICD manager.
Sasa pembeni wewe. Sitakuita hapa. Unajibu wewe. Huwezi kuwa na mzigo mpaka nijibiwe na TRA wakati unafika kwako. Kama kuna madawa kulevya hapa ndani, maana yake nitaenda kuuliza TRA. Watakuwa na utovu wa nidhamu.
Hapana.
Yaani wewe hii ni wewe ndio uko hapa, ndio in charge wa hapa. Nakuuliza mzigo, naambia TRA ajibu. Wewe kazi ya kujibia hapa.
Yeye ndo anahusika na ukaguzi.
Nakuuliza sio ukaguzi, wewe mwenye mzigo.
Yaani yeye ndo anaosema container, yeye ndo anaosema container ngapi zikaguliwe, ngapi zikaguliwe. TRA ndo ana mandate ya kusema kwamba container hii na hii.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni ICD manager.
Kwa hujui container zilizoko hapa zina vitu gani mpaka TRA wajue?
No, sijakwambia hazina vitu gani, nimesema.
Na jibu swali langu mimi sio TRA.
Okay. Nimesema container zilizoko hapa zote.
Wamekagua container ngapi jana ambazo zikabainika zina sukari? Walikagua container zote au walikagua moja?
No, container zilizokaguliwa katika utaratibu wa kukagua container uko hivi. Container
Hujajibu swali. Swali rahisi tu. Wamekagua container 80, wamebaini container 7 zina sukari.
no, container zenye sukari ziko zenye BA 3. Umenielewa? Sasa ukisema
Msaidizi wako yuko wapi? Kwa hiyo hujui jana wamekagua container ngapi?
za kitu gani sasa?
Wakabaini kuna sukari. Yaani walianza na container za sukari tu au walikagua container zote?
Hawakuja kubaini, hawakuja kukagua container kwa kubaini kwamba kuna sukari. Jana kuna watu walikuja hapo kufanya operation ya kuangalia hizo container za sukari. Kama sio kwamba walikuja kuzibaini kwamba zina sukari, walikuja kufanya operation watu maalum. TRA walikagua container za sukari juzi kama normal procedure ya kukagua. Kwa sababu utaratibu wa kukagua container uko.
Jibu swali langu, container ngapi zimebainika kwenye hii bandari kavu yako zina sukari? Na waliokuja jana kukagua walikagua container ngapi?
Jana walifungua kwamba container 3.
Katika container zote walikagua tatu.
Magoti tumerudisha simu kuna moja ilikuwa hapo. Yeah.
Hamna kusema hapa ni sukari, hapa ni unga, hapa ni nini. Kwa hiyo container inaweza kuwekwa kokote kule.
Kwa sababu zilikuwa zinafanyiwa ukaguzi juzi, kwa hiyo zikawa zimewekwa tu hapa.
Jana zikawa zimepangwa zingine hapa.
Kwa hiyo hizo kontena 115 za sukari zimekaa mahala gani? Au kila kontena moja iko hapa, kontena ya tatu iko kule?
Ziko kwa bieli, kuna bieli nyingine iko hapa, zingine kuta iko sehemu nyingine.
Mantiki yake kwamba zimeingia nyakati tofauti.
Huwa zinaingia kwa tofauti.
Okay, sawa.
Nitafute ile ajenda.
Kwa hiyo line na sukari au hii kontena zingine za mzigo mwingine ni hii moja tu?
Au tumekuonyesha zile ambazo zimekaa.
Sijajibu swali.
Yes.
Hii line ina sukari yote au ni hii moja tu ndio na sukari katika hizi kontena zilizopo hapa?
Sina uhakika.
Sasa wewe mnawezaje kurelay kwenye taarifa ambazo za mtu anawaambia ziko 115 alafu yeye mwenyewe ana uhakika?
Na umeuliza line, yani sina uhakika kama zote ziko, kwa sababu hizi container zinavyopangwa mheshimiwa, ni kwamba mzigo unapokuja kutoka, mtu anapokuja kutoa mzigo wake, container moja inaweza kuwa na mtu mwingine liko huko. Kwa hiyo lazima unapangua, unakuja kuitoa la kwako, anachukua anaondoka. Kwa mzigo ukitaka container za sukari, documents zake zipo, labda tukuletee document tuangalie katika kila bili moja moja.
Sio swala la document. Si kila kitu mna document fake nyingi tu.
No, no, no.
Swala la document haliwezi kuwa sababu.
Unajua mheshimiwa, sisi hapa ni bandari kavu.
Sikiliza.
Tunahifadhi container.
Sikiliza.
Kwa kila mtu akija tuna document.
Swala la document halina guarantee ya kwamba kila document unayoiona ni halali.
Sijakukatalia hilo, ila document ndio inayosema.
Sasa mimi siwezi kuangalia document, mimi siwezi kuangalia makaratasi, nataka kuona uhalisia ili kile utakachonipa kwenye maandishi kifanane na kile nilichokiona. Hauwezi kuniambia ngoja nikupe picha moja.
Ndio maana yes.
Hivi wewe kwanza kichwani huoni usumbufu kuwa na kontena moja tu la sukari moja liko hapa, alafu makontena mengine yote, alafu mtu huyo huyo ana mzigo wa makontena 115. Maanake kama kila sehemu kuna siku inabidi muondoe makontena yote ili muweze kupata kontena moja moja mpaka makontena 115. Kwa nini sio na arrangement ya kwamba mzigo huu hapa?
Container 115 unazungumza zina bili tofauti. Document ya shipping line, bill of lading ndio ina contain zile container.
Okay, huu mzigo ambao unao kuanzia kontena ya kwanza imeingia lini hapa? Ya sukari.
Mpaka niende kuangalia kwenye document, niende kucheck kwenye system kwa sababu sikujua kama umekuja kuuliza hiyo nani. Mpaka niende kuuliza, nikienda kucheck kwenye system nitakwambia container ya kwanza imeingia lini na ya mwisho imeingia lini.
Lakini meneja ni hivi. Basi lakini meneja, pamoja na kwa bili tofauti, still ungeweza ukadesignate mahali pamoja ndio ukaweka zote eh?
Yes. Yes. Mheshimiwa, tungekuwa tuna taarifa kwamba mnataka container zote ziwekwe sehemu moja, tungeweka sehemu zote.
Sio taarifa, utaratibu wako wa arrangement.
No, arrangement ya hizi container ni kwamba container zinapokuja, hii ni hapa. Kama container zimekuja 100, huwezi kusema unaziarrange sehemu moja kwa sababu zinapotoka kutoka zinatoka sehemu tofauti tofauti. Hata bandarini kule zinaposhuka container za TPA tunapokwenda kuzichukua, unakuta container moja iko hapa, nyingine iko kule, nyingine iko kule. Ndio utaratibu wa kibandari wa kupanga container. Hauwezi kupanga sehemu moja. Huo ndio utaratibu wa bandari.
Sawa. Haya, sawa, tumekubaliana na utaratibu wako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo line na sukari au hii kontena zingine za mzigo mwingine ni hii moja tu?
Oh, tumekuonyesha zile ambazo zimekaa.
Sijajibu swali.
Yes.
Hii line ina sukari yote au ni hii moja tu ndio na sukari katika hizi kontena zilizopo hapa?
Sina uhakika.
Sasa wewe mnawezaje kurelay kwenye taarifa ambazo za mtu anawaambia ziko 115 alafu yeye mwenyewe ana uhakika?
Na umeuliza line, yani sina uhakika kama zote ziko, kwa sababu hizi container zinavyopangwa mheshimiwa, ni kwamba mzigo unapokuja kutoka, mtu anapokuja kutoa mzigo wake, container moja inaweza kuwa na mtu mwingine liko huko. Kwa hiyo lazima unapangua, unakuja kuitoa la kwako, anachukua anaondoka.
Kwa mzigo ukitaka container za sukari document zake zipo, labda tukuletee document tuangalie katika kila BL moja moja.
Sio swala la document. Si kila kitu mna document fake nyingi tu.
No.
Swala la document haliwezi kuwa sababu.
Unajua mheshimiwa, sisi hapa ni bandari kavu.
Sikiliza.
Tunahifadhi container.
Sikiliza.
Kwa kila mtu akija tuna document.
Swala la document halina guarantee ya kwamba kila document unayoiona ni halali.
Sijakukatalia hilo, ila document ndio inayosema.
Sasa mimi siwezi kuangalia document, mimi siwezi kuangalia makaratasi, nataka kuona uhalisia ili kile utakachonipa kwenye maandishi kifanane na kile nilichokiona. Sogea hivi. Ya mwaka gani?
Napita.
Makontena moja ina mifuko mingapi? Ndio jibu. Kontena moja ina mifuko mingapi?
25, 25, 25.
Kilo 25 1240 kwa kila kontena. Na una kontena ngapi?
Ninayo
Eh?
113.
Sidhani kama nakupa figa sasa.
Ziko
Mjomba, eleza kontena zilizopo hapa kwenye
Kontena unazo ngapi?
10 115.
Kontena ziko 115. Ni kontena ambayo kontena ina mifuko 40,000, kontena moja ina tani 26.
Kwa hiyo hizi ni jumla ya tani ngapi?
Jumla ya tani 3,000.
2990.
Eh?
2990.
Mimi nikichukua roughly kwenye zile kontena ambazo ziko kontena 110 na
2990.
Kwa nini unachukua rafu wakati una kontena zinazojulikana?
ziko sasa tani 26 ukizidisha na tani
Kwa kuna mifuko tofauti ya kilo 25 na nyingine tofauti.
Kama
Yani
itakuwa zaidi ya 3,000.
Zilikuwa 25.
Hii ni 25 tu.
Hapana, zote hizi
Ndio nasema
Yaani hapa maana yake
Hapo kuna bill of lading tatu. Katika bill of lading moja ziko kontena 31, ya pili ziko 40, nyingine ziko 40.
sasa
Total
wewe kuulize swali. Kwa nini hakuna arrangement ya hii?
Yaani maana yake zilizokuja mara ya kwanza 31.
31 zima
Kwa nini hazijapangwa 31 sehemu moja?
Tanzania itakuwa inategemea PMM. Mimi nataka niwe KMM, wakina KMM ndio wanafanya.
Kwa hiyo ukija ukitaka mzigo wako inabidi wapangue, watafute kila sehemu wakupatie.
Hapana, kwa nyingi sisi hivi kwa leo asubuhi kulikuwa na matatizo na tanki, tumesharekebisha, tumeshalipa ushuru kwa leo asubuhi, tumetoa watu zote, tutakuja kuchukua zote leo.
Hizi container zimeingia lini?
Last week.
Basi?
Wiki jana. Wiki ya jana.
Hebu nielimishe kidogo. Kwa nini sukari imetengenezwa
Brazil.
Brazil, lakini mkaja kufanya packing Dubai?
Yeah. Sisi tumeagiza kutoka Dubai. Tumeagiza kutoka Dubai.
Nyie mmeagiza kutoka Dubai.
Ndio.
Kwa hiyo Dubai wao wanachukua, wanakuja kupaki nani?
Wanaagiza kutoka Brazil. Ndio. Wanakuja kupaki hao. Ndio, wanapaki kwa
Kwa hii mnajua biashara? Mkuu wa mkoa ameuliza swala la msingi kabisa kwamba country of origin of the goods from Brazil, lakini under known circumstances packing inaonyesha product ni ya Dubai.
Brazil. Hapana, ukiona
Na ndo ngoja umesikia nimekuuliza swali umerukaruka mkuu. Lakini cha msingi mkuu wa mkoa, mimi nataka hii sukari wenzetu wataspecify. Saa nyingine packing sio maana yake ndio uhai wa kilichomo mle ndani. Kwa hiyo lazima other government agencies, CBS, CFDA wa chip in waangalie
Tengeneza timu yenu itabaki hapa, tuone tofauti kama ipo kati ya kontena 115 kwenda kwenye kontena 162. Lakini jambo jingine, jana tumefanya baadhi ya maeneo. Hii ni sukari ni nani?
hii ya Mohamed
Ya Mohamed Enterprise. Jana tumeenda kwenye eneo lake moja, wao wenyewe wametuambia ya kwamba wana sehemu ya wao kuhifadhi sukari. Hawana sehemu nyingine zaidi ya hilo eneo. Na tumekuta kuna sukari katika hilo eneo.
ndio.
Kwa maelezo yao ni kwamba kumbe wana maeneo mengine. Kwa sababu maelezo ya jana nafikiri tuko wote, kama ni sehemu moja maana yake tungetegemea mzigo ujulikane basi. Na yeye alikuwa na nafasi ya kutuambia kuna container zetu kadhaa ziko sehemu fulani, kuna container zetu kadhaa ziko sehemu fulani. Na pale pale wakati nipo kuna chairman wao alipiga simu, sikutaka kuongea naye, anatoa maelezo ya kwamba ana mzigo unaanza kuingia leo bandarini. Tunaendelea na zoezi la kupita kwenye bandari kavu, kwenye majengo na sehemu zingine. TRA wanafanya kazi yao, TAKUKURU wanafanya kazi yao, polisi wanafanya kazi yao, lakini nikiwa mwakilishi wa rais katika mkoa huu, na mimi siwezi kubaki ofisini, lazima nifanye kazi yangu. Hili ni eneo mojawapo kati ya maeneo ambayo yana sukari, ni bandari kavu, na tumeona kuna makontena kwa taarifa tulizopewa 115, lakini taarifa zangu zinasema yako zaidi ya 115, takriban makontena 164, 62. Kwa hiyo tumeacha timu ambayo itaendelea kukagua. Lakini moja ya changamoto tulionayo ni kwamba sukari nyingine inaonekana ilikuwa imeagizwa kwa ajili ya kupelekwa nje ya Tanzania. Tena wakitaja nchi ya Uganda, ambao watu wote wanafahamu Uganda ni tajiri kwa sukari. Ile nani, kuna bandari kavu ngapi ambazo zinajaza mizigo yenu?
Ya asili iko East Coast.
Iko East Coast ni wapi?
Brazil.
Iko Brazil. Sasa kuna usanii jana tunaonekana ndio yao kusema neno moja. Yale nzuri, yani hiyo. Unajua kaanza kufikiria sana mambo ya kesho na.
Ndio maana ilikuwa jana namfahamisha mheshimiwa kwamba sukari iko aina nyingi. Kuna sukari ya mua, sukari ya vitunguu, sukari ya viazi, sukari. Sasa kila sukari ina gredi yake. Umeona? Namba
Tumefika hapa, tumeondoka karibia kwenye saa 1 nafikiri. Saa 1 ya jioni. Sio saa 1 ile?
saa moja usiku.
Saa moja, saa moja. Saa 1 usiku. Lakini ni sehemu mojawapo tu ya kuangalia. Inakaribiwa kuwa Inakadiriwa kuwa takriban ya mifuko 2700, 22,000, sorry,
22,176
ambao karibia tani
1300.
na 60.
1360. Ni mzigo mkubwa, ukizunguka huko nyuma unaweza kuona. Lakini kwa maelezo waliotupa jana kwamba huu ni miongoni mwa sukari ya viwandani, kwa maana wana viwanda mbalimbali vinavyotengeneza soda, biskuti, juisi na vitu vingine.
Soda, juisi.
Lakini tulichokubaliana ni kwamba watu wa TFDA, watu wa TRA wametoa masaa 24. Kwa lugha nyingine, serikali imewapatia masaa 24 wahakikishe wamepeleka dokumenti sahihi zinazoonyesha kama huu ni mzigo, ni sukari ya viwandani au ni sukari ya jambo jingine. Lakini sambamba na hilo tumekubaliana kwamba sukari hii pia tujue imekuja lini. So ukishajua lini imekuja itakuwa ni jambo jema zaidi. Sababu changamoto tulionao sasa hivi, kuna watu wanakuwa na sukari inayoitwa ya viwandani, lakini wanakuwa na mifuko mingine separate. Kwa hiyo ile sukari ya viwandani na bei ya chini kidogo, kwa hiyo inakuja inabadilishwa tu pale, wanaipaki upya, inaingia kwenye mzunguko ule ule na mwananchi anaanza kuitumia, kumbe haijakizi viwango vya kutumika kwa matumizi hayo.